Tunapambana kuhakikisha miji yetu midogo inayokuwa iendelee kuwa misafi.
Ni jambo jema kabisa.
Tuna mji wa Maganzo ambao tumesema ndo London ya Kishapu.
Yeah.
Tuna mji wetu wa Muunze, Ukenyenge.
Ndio.
Kwa hiyo hii itatusaidia kuendelea kuimarisha usafi wa mazingira, lakini pia na kuhamasisha wananchi kuendelea kujenga utamaduni wa kukusanya uchafu na kuja na sehemu wanajua ipo ya kwenda kutupa.
Sawa sawa. Kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa kipekee tuwashukuru sana, lakini zaidi tunashukuru pia mmetupatia na miti kwa ajili ya kuendelea kupanda, kuhifadhi mazingira. Tunajua wilaya yetu ina sehemu zingine zinakuwa kama jangwa, kwa hiyo tunachukua jitihada kubwa kuendelea kupanda miti. Tunawashukuru sana na msituchoke.
Hapana, msijali.
Tunataka tukiweza kila mwanafunzi kama ilivyotolewa agizo, kila mwanafunzi apande mti.
Nilisikia hilo pande mti.
Kwa hiyo tunaomba tushirikiane katika hilo zoezi tuweze kufikia malengo.
Sawa sawa.
Fikishieni shukrani zangu kwa meneja wa mgodi na uongozi wote kwamba tunashukuru na tunaendelea kuthamini ushirikiano uliopo kati ya mgodi na halmashauri.
Tazifikisha. Sawa sawa.
Yeah.
John Kimario ni afisa mazingira kutoka mgodi wa Williamson. Wilaya ya Kishapu ambayo ndio wenyeji wetu, tumekuwa wadau kwa muda mrefu kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira. Na siku ya leo tuna furaha tumeleta miche 3,000 ambayo itapandwa kwenye sehemu mbalimbali za wilaya ya Kishapu. Tumeleta miti ya matunda na pia tumeleta miti ya asili ya maeneo yetu ya Shinyanga. Tumeona tusisahau asili yetu kwa sababu ni miti pekee ambayo inastawi kwenye haya mazingira. Kwa hiyo tumeleta miti ya asili pamoja na miti ya matunda. Na zoezi hili ni endelevu la upandaji miti kwa msimu huu wa mvua, na tuna mpango endelevu wa kubadilisha Kishapu yetu iwe Kishapu ya kijani tena kama hapo awali. Pia tumekuja na mapipa 30 ya kuhifadhi takataka, na pia huu ni mwendelezo pia wa kufanya Kishapu yetu kwa sababu ni wilaya mpya, kuhamasisha wananchi juu ya utunzaji wa takataka. Lakini pia hatutaishia kwenye pipa 30, tunapoendelea kuzalisha na kupata mapipa haya tutakuwa tunayaleta. Kimazingira tunasema ni tuna reuse. Haya mapipa yalikuwa yamekuja na dawa, lakini badala ya kuyatupa tuna reuse. Kwa hiyo tunabadilisha matumizi, yanakuwa kwa ajili ya kuhifadhia takataka. Kwa hiyo pia nina furaha kwa kweli kwa siku ya leo tumefanya jambo sio kubwa sana, lakini ni jambo dogo ambalo linaweza likaleta mabadiliko chanya siku za mbeleni. Nashukuru sana.